Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Sam Nujoma ahitimisha enzi za wapigania uhuru Afrika, bali kwa kurasa wa 10. Siri rushwa kuchafua uchaguzi, habari kwa kurasa wa 4. Aga Khan azikwa maziko ya faragha, habari kwa kurasa wa 6. Mitazamo tofauti ya wadau mapigano ya DRC Congo na waasi wa M23, habari kwa ukurasa wa 11. Na achana gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Sauti ya Mara kurasa za mbele wenyewe wakituambia Rais mstaafu wa Namibia Sam Nujoma aaga dunia, habari kwa ukurasa wa 6. Wasira asisitiza utatuzi wa matatizo ya wananchi, habari yake kwa ukurasa wa 4. TANAPA ishauriwa wanyamapori wasigongwe na magari Nyantwali, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uhuru wenye kurasa za mbele wakituambia serikali kuanza kutoa taarifa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan aomboleza kifo cha Sam Nujoma, habari kwa ukurasa wa 2. Wadau wajawa matumaini maazimio ya SADC na East Africa Community, habari kwa ukurasa wa 3. Wasira avikemea vyama kutumia vijana wa Mara, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani wanakuambia Antony atakata La Liga, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Manchester United iliyo na makazi nchini Uingereza. Antony ameanza kutakata katika ligi ya La Liga, habari yake kwa ukurasa wa 21. Kete ya kwanza muhimu kwa Amdi Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Azam yaangukia pua kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, yatandikwa goli 1-0 na Pamba Jiji, habari yake kwa ukurasa wa 22. Michezo katika gazeti la Nipashe wanatuambia Fadlu azifanyie umafia ASEC Al Masry CAF, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika ataka kumvua kubwa ya mabao leo, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia TRA ya kusanya trilioni 13 Dar es Salaam miezi 6, habari kwa ukurasa wa 2. Yataja maeneo ya magendo mfumo mpya kuanza kutumika leo, habari yake kwa ukurasa wa 22. NLFA yaongeza kasi kuuza chakula nje, habari kwa ukurasa wa 22. Na Chama cha Mapinduzi CCM yakemea vijana kutumika kuleta vurugu, habari kwa ukurasa wa 18. Samia Suluhu Hassan amlilia Sam Nujoma, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia Pamba Jiji ya Kamia Lambalamba ya mtandika goli 1-0 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika JKT Tanzania malengo tofauti leo, habari iko ukurasa wa 22. Ateba ajiapiza kombe la shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti la kwenda kulikamata ikiwa tarehe ni 10 mwezini wa pili mwaka 2025. Majira kurasa za mbele wakituambia chakula salama hitaji la lazima tuwajibike pamoja, habari kwa kurasa wa 4. CRDB kusimamia mikopo ya asilimia 10 ya fedha za halmashauri, habari kwa ukurasa wa 4. Kada mkongwe Chama cha Mapinduzi CCM afariki, habari kwa ukurasa wa 21. Wasira marufuku wapinzani kutumia vijana kufanya vurugu, habari kwa ukurasa wa 4. Mapigano mashariki mwa demokrasia Kongo mwiba mkali, habari kwa ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan ashusha neema ya kilimo cha umwagiliaji, habari kwa ukurasa wa 3. Majira katika michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika JKT mechi ya kibabe leo Isamuhyo, makocha wa Tunisia na misuli ubora utaamua mechi, habari ya kwa ukurasa wa 22. Tanzania Prison waichimbia mkwala mzito Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia zingatieni sheria kuhamasisha utawala bora, Jaji Hamis, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi amjulia hali Sheikh Haliani, habari kwa ukurasa wa 3.
Katika michezo na burudani Zanzibar leo wakituambia waziri Tabia ahimiza ubunifu matamasha ya kimataifa, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika kuendeleza ubabe kwa JKT Tanzania leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Pamba Jiji yaifanyia kweli Azam NBC Premier League, yaitandika goli 1-0 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenye kurasa za mbele wakituambia zimebaki siku 3 wakuu wa majeshi SADC East Africa Community kuanza kazi, M23 wakiwa tayari kuwakabili, habari yao iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani ukituambia Azam Dewji aungana na wachezaji wa zamani kumkingia kifua cha Sambi, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu Davids, mbio za ubingwa bado zipo mikononi mwetu, habari kwa ukurasa wa 22. Dabi ya jiji la Madrid yamalizika kwa sare, habari kwa ukurasa wa 22. Kaseke yaizamisha Azam FC jioni, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji Kaseke huyo wa Pamba Jiji baada ya kuwatandika goli 1-0 Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi katika dimba la CCM Kirumba, habari yao iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata huku kurasa za mbele wakiwa wametuambia Rais Samia atoa pole kifo cha Sam Nujoma, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yapokea mapendekezo NEMC kuwa mamlaka, habari kwa ukurasa wa 3. Wanafunzi wawili waliotekwa wapatikana, watuhumiwa wauawa, habari kwa ukurasa wa 3. Serikali ya kusanya zaidi ya bilioni 3.3, habari kwa ukurasa wa 3. Na ACT Wazalendo yainyosha Marekani kidole uamuzi wake dhidi ya Afrika ya Kusini, habari kwa ukurasa wa 4. Mapunjo aipongeza management ya PSSF kuendesha vikao kidijitali, habari kwa ukurasa wa 5. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatoa benchi kapata timu Misri, habari kwa ukurasa wa 22. Mbwana Ally Samatta ana imani na Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Walibya sasa wamtaka Fabri Ngoma, habari kwa ukurasa wa 14. Na Dar es Salaam Yanga Afrika JKT Tanzania atumwi mtoto leo, habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata ikiwa tarehe ni 10 mwezi wa pili mwaka 2025. The Guardian kurasa za mbele wanatuambia NT Farm Factories to couple inverter MPF. The news is on page 2. NFRA set for tons gram sales in 2025-2026. The news is in page 4. AU East Africa linking up key integrated project. The news is on page 4. Daily News kurasa za mbele wenyewe wakituambia Samia ignores Nujoma. The news is on page 2. ARV stock stain supply for months government. The news is on page 20. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 10 mwezi ni wa pili mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.